Comment ya Baba Levo kwako wewe uliichukuliaje? Kulingana of course na mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea mtandaoni na Baba Levo alichozungumza kuhusiana na interviews ambazo umekuwa unazifanya kuhusiana na ngoma yako pamoja na Zuchu. Na of course pengine watu wengine kulingana na kile ambacho ulikuwa unakielezea labda ulikuwa unachukulia tofauti, na ndio maana labda comment ya Baba Levo ikaja pale kwamba dogo kama hana shukrani baada ya kufanya na ngoma na Zuchu hamshukuru na zungumza kitu kingine.
I see. Sijui nikwambie nini. Siku ile Baba Levo ana post, nilikuwa Tabora mkoani. Kwanza sikula siku nzima.
Kwa nini?
Yaani nilikuwa nawaza tu, je, vipi muhusika mwenyewe akija akalichukulia kama alivyolichukulia Baba Levo. Kwa hiyo nikawa napata tabu sana. Yaani sikula, nilikuwa nalala tu usingizi hauji, nimechoka.
Watanzania wataamka wakisema ukula.
Yaani serious. Kwa sababu nilikuwa na stress kubwa, yaani nilikuwa na stress nyingi, yani mpaka nikawa nashindwa ninafanyaje mimi muziki wangu unakuaje hivi tena. Mpaka Baba Levo jamani. Kwa hiyo nikajaribu kufanya process, nikapiga piga simu pale. Namshukuru Mungu nikaongea na Zuchu. Akanielewa, akaniambia mna shida, ndo star wenyewe huo. Na nako nikamuelewa. Nilipopata tu ile tamko lake nikasema alhamdulillah.
Baba Levo ulipata nafasi ya kuweza kuzungumza naye kumwambia bro labda pengine ulininukuu vibaya?
Hapana, hapana.
Okay.
Hapana.
Na kwa mashabiki, kwa wadau, kwa baadhi ya mashabiki ambao labda walihisi kama yani kauli yako imetafsiriwa tofauti, una nini cha kuwaambia?
Yaani unajua paka naingia hapo unajua naogopa kufanya interview. Yeah, ni kweli kwa sababu unaweza kuongea kitu ambacho kina maana nyingine ila mtu akakija kwa namna nyingine.
Yes.
Kwa hiyo nimekuwa ni mtu wa interview. Hapa ni nyumbani ndio maana nimekuja na kutokea chochote kile. Naogopa unaweza ukasema kitu hiki mtu akakijaji vingine. Kwa hiyo na yeah, ni kweli.
Imekupa funzo hiyo.
Okay.
Yeah.
The Switch.